Penzi letu lilikuwa tafaranio, ilikuwa gumzo kubwa mitaani, mwana Mandela yamekwisha kama na eliwe na baransi shobo, sitaki mwenzie basi. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja we.
Tofauti na mzee enzi zake alikuwa anaimba zaidi kuliko kurap, lakini wewe umekuja umeongeza chachu kidogo katika uimbaji wako, unaongeza na rap. Ulifikiria nini?
Mimi nafikiri labda time pengine time mwenyewe angekuwepo mpaka sasa hivi angefanya kama anavyofanya. Sio, unanielewa? Kwa labda kwa muda unavyokwenda na nini, mimi nafikiri mimi ndo nimeongezea hicho. Binafsi labda time mwenyewe pia angekuwepo labda angeongezea hivyo hivyo.
Lakini rapa zako nyingi zinakuwa zile za kimjini mjini sana, tofauti na marapa wengine. Ukiangalia wa bendi nyingine rapa zao, lakini za kwako zimekuwa za kimjini mjini sana sana, unatoa kwenye Bongo Flava. Kwa nini ulichagua staili hii?
Ndio tofauti yangu na wao. Yaani ili niwe mimi lazima nina kitu changu ambacho kiwe tofauti na wengine. Kwa hiyo napenda sana kufanya vitu tofauti tofauti na watu wengine.
Ukimtazama baba, kitu gani ambavyo unaona bado una deni kwake kuvichukua kimuziki?
Vingi tu. Kusema kweli vingi sana ambavyo wewe mwenyewe unajua kwa yeye mwenyewe kafanyaje, si kufanya vyote mpaka kumaliza vyote, kusema kweli mtihani, ila nitajitahidi inshallah.
Mara ya mwisho tulizungumza mimi na wewe ukasema unaandaa kibao chako rasmi cha kwanza ambacho ni Zawadi na Msondo Ngoma. Zile mbio zimeishia wapi?
Zipo. Zipo mule mule, muda tuna wakati, ukifika saa hii tutafanya.
Tarehe 26 mwezi huu pale Gwambina Lounge tunakwenda kufanya tukio kubwa la kutimiza miaka 60 ya Msondo Ngoma.
Yeah.
Wewe kama Hassan Moshi, tuambie utaenda kuwapa zawadi gani wana Msondo Ngoma?
Waje kwa wingi waone. Nafikiri Msondo Ngoma unaijua kila siku inafanya vitu ambavyo vipya na vingine kwa dime, kila siku inafanya vizuri. Na tumekaa tumejipanga, unajua tutakaa karibia kama wiki mbili bila kufanya show yote, tunafanya mazoezi tu kwa ajili ya hiyo show. Kwa hiyo wategemee kupata kitu kizuri zaidi yani.
Asante. Tunaomba basi utupe kionjo chako chochote kile ambacho kinabamba zaidi huko kwenye show zenu.
Unataka nyimbo au unataka vile vinanili?
Nipe nyimbo, nipe na zile pia.
Penzi letu lilikuwa tafaranio, ilikuwa gumzo kubwa mitaani, mwana Mandela yamekwisha kama na eliwe na baransi shobo, sitaki mwenzie basi. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja we.